Sisi ACT Wazalendo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anapokea ripoti za CAG, ripoti ya TAKUKURU, PPRA. Aliwaagiza PPRA kwamba wahakikishe kama anavyofanya CAG na wao wawaweke hadharani wabadhirifu wote na vibaya ili waone aibu. Sisi ACT Wazalendo, ujumbe wetu kwa Rais Samia Suluhu Hassan, wabadhirifu, wezi, wahujumu uchumi hawawezi kuacha vitendo hivi kwa kuweka hadharani, hawawezi kuacha vitendo hivi kwa kuona aibu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inapaswa kuwajibika kwa kuchukua hatua mwafaka kuwashughulikia wezi na mafisadi, na pahala sahihi pa wezi na mafisadi ni kupelekwa katika vyombo vya sheria kuhukumiwa, ili fedha za umma ziweze kuokolewa. Hiyo ndiyo njia inayopaswa kuchukuliwa. Lakini kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuchukua hatua hii tunayoipendekeza, kwa sababu mwenendo wa mambo unavyoonekana, CCM imetoka kuwa Chama cha Mapinduzi na jina ambalo wanastahili ni Chama cha Mafisadi. Narudia tena, jina ambalo CCM wanastahili, hawapaswi kuitwa tena Chama cha Mapinduzi. Jina lao ambalo Watanzania nchi nzima wanapaswa kuwaita kwa trendi hii ya kuongezeka kwa ufisadi na ubadhirifu kutoka trilioni 2.5 mpaka trilioni 7, jina wanalostahili ni Chama cha Mafisadi Tanzania. Sasa sisi hatuchoki kupendekeza hatua tunazozipendekeza, hatua mahususi tunazozipendekeza. Mosi, tunataka watumishi wote wanaohusika na kuwezesha kuwepo na kushamiri kwa vitendo vya ubadhirifu na upotevu wa mapato wakamatwe na hatua za kisheria na kiutawala zichukuliwe. Mbili, tunatoa rai kwa vyombo vya habari na asasi za kiraia kwa maana ya AZAKI kutekeleza wajibu wao wa kimapambano wa kuangazia, kumulika na kuweka hadharani vitendo vya ubadhirifu na upotevu wa fedha za TAKUKURU ishughulike na makosa makubwa ya ufisadi na rushwa kwa uwazi. Na hapa niongeze kidogo, tumeisikia taarifa ya TAKUKURU mbele ya Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumesikia taarifa yao iliyorejewa katika hotuba ya bajeti iliyosomwa na waziri mwenye dhamana ya utawala bora na utumishi wa TAKUKURU wameokoa shilingi mpaka kufikia mwaka huu tulionao 2025/26 wameokoa shilingi bilioni 102. Sasa hapa Watanzania wafananishi kwenye ripoti za CAG kwa mwaka wa fedha uliopita 24 chambua na unajua ubadhirifu, kutokusanya fedha, fedha kutumika visivyo, hizi zote ni indicators za ufisadi na rushwa. Sasa CAG anatuonyesha fedha tunazopoteza ni shilingi trilioni 7, lakini wao ripoti yao iliyopita wameweza kukomboa bilioni 102. Unapoteza trilioni 7, unakomboa bilioni 102. Ni katone kadogo sana, katone kadogo sana kanakombolewa. Kwa hiyo msimamo wetu sisi ACT Wazalendo, TAKUKURU haijatekeleza ipasavyo majukumu yao. Ukiwatazama wao wanahangaika na vyama vya ushirika, fedha walizozikomboa kutoka katika AMCOS, wanahangaika na fedha walizozikomboa kutoka kwa halmashauri. Hawahangaiki na mafisadi wakubwa wanaolitafuna taifa hili. Ndiyo maana tumesema TAKUKURU iwajibike ipasavyo, na uwajibikaji hasa ni kushughulika na rushwa kubwa kubwa. Tunataka zile zama za skendo za ufisadi, skendo za escrow, skendo za IPTL, skendo za Meremeta, zama zile Tunataka TAKUKURU ambayo yenyewe ndiyo itayoongoza mapambano ya kuirejesha Tanzania ya uwazi na uwajibikaji wa kushughulika na mafisadi papa, mafisadi wakubwa wakubwa. Jingine tunalolipendekeza, serikali ihakikishe kwamba mifumo ya kielektroniki inafanya kazi kwa ufanisi na wakati wote. Na pendekezo letu namba 5, tunautaka umma wa Tanzania kutumia ripoti ya CAG kuwahoji, kuwakosoa, kuwazomea. Na hii ni mbinu inatumika Kenya, wamefanikiwa sana hii. Viongozi wanaona aibu kwa sababu wanajua kwamba wakitoka hadharani watahojiwa, watapata sauti nzito ya kuzomewa kutoka kwa umma kutokana na rushwa na ufisadi. Tusichukulie ripoti ya CAG kuwa ni jambo la kawaida, kwamba CAG atatoka hadharani, atachambua ubadhirifu, ripoti itaenda kwa Mheshimiwa Rais. Huko Ikulu tutaambiwa tu taasisi ziwekwe hadharani ili zione aibu. Baada ya hapo ripoti itaenda bungeni, yatatolewa mapendekezo ambayo hayatofanyiwa kazi. Business as usual. Utafuata mwaka mwingine CAG naye atarudia kuonyesha udhaifu ule ule. Tuko katika mduara wa udhaifu mkubwa sana utekelezaji wa ripoti za CAG. Sasa ni wakati wa Watanzania kubeba wajibu wao wa kimapambano, kuzitumia ripoti za CAG kuikataa CCM, kuizomea CCM, kuionyesha CCM inaongoza utafunaji wa nchi hii. Sasa hilo ni eneo la kwanza ambalo mimi nilipewa nafasi ya kulichambua, na nitoe ahadi, sisi ACT Wazalendo hatutokaa kimya, tutaendeleza kutekeleza wajibu wetu wa kimapambano kwa kufanya uchambuzi kama huu, lakini pia kuendelea kuibua bila hofu wala woga wowote masuala ya ufisadi yanayolitafuna taifa letu. Hiyo ni ahadi tunawapa, na HATUOGOPI lolote, hatumuogopi yoyote. Kwa wale wanaodhani wanaweza kutumia vitisho, wale wanaodhani wanaweza kutumia mabavu kuzima sauti yetu, wanapoteza muda wao. Na wataka wakasome tamko la Chama cha Kimapinduzi cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachoitwa USAF. Tamko hilo miaka ya 70 wakati wao wanafungiwa, linasema kama ifuatavyo. Linasema watu wanaweza kuuawa, people can be terminated, vyama vinaweza kufungiwa, organizations can be liquidated, but revolutionary ideas, mawazo ya kimapinduzi yataendelea milele. Na sisi hatumuogopi yoyote, tutaendeleza wajibu wetu wa kimapambano, wajibu wa kimapinduzi wa kulinda rasilimali za Watanzania. Eneo la pili nililopewa linahusu kasi ya kuongezeka kwa deni la taifa na athari zake kwa maendeleo ya wananchi. Katika ripoti ya mwaka 2024/25, deni la taifa limefikia shilingi trilioni 110.55 kutoka shilingi trilioni 97.35 kwa mwaka uliopita, ongezeko la zaidi ya shilingi trilioni 12.70 kwa maana ya asilimia 13.04 ndani ya mwaka mmoja tu. Na huwa namsikia ndugu yangu Mwigulu Nchemba wakati huo akiwa waziri wa fedha, sasa hivi ni waziri mkuu.